Masikitiko makubwa kiasi ambacho machozi yake sijui yatafutika wakati gani, kwa sababu kwa mara ya mwisho imekuwa kana kwamba kaja kutuaga huyu ndugu hapa Morogoro. Amekuja kufungua soko na soko lile kulipa jina la Chifu Kingalu au soko kuu la Morogoro la Chifu Kingalu. Hiyo peke yake tulimshukuru sana, nilimshukuru sana, lakini pia alienzi machifu Tanzania nzima, na tulikuwa tunajipanga huyu kiongozi tutoke naye, kwa maana kutoka naye na sisi pia tutengeneze mrejesho kwa kile ambacho yeye amefanya. Lakini katika hali ya sitofahamu alivyotoka hapa na kurudi Dar es Salaam baada ya kufungua miradi ya hapa Morogoro kadhaa, kwenda kumalizia ule mradi wa Mikunde, kiwanda cha Mikunde pale Chipereni, jioni ya saa 10 akasafiri, tukaagana vizuri, akaondoka. Lakini katika hali ya sitofahamu haikuchukua muda, sidhani hata maeneo mengine kama alivyofika. Kwa hiyo hali ambayo iliyomkumba tunasikitika sana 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 sana. Lakini pia umeniuliza kwamba nini cha kuzungumza au kipi ambacho viongozi wajao. Viongozi wajao tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri ya amina, kiasi kwamba kiongozi huyu aliyokuwa anayafanya miradi ambayo inayoonekana na isiyoonekana. Isiyoonekana ni kwamba mengine hatuyaoni, lakini kwa kuyazungumza tunayasikia na yale tunayoyaona, kiasi ambacho watakayokuja, kiongozi atakayekuja, tuombe Mungu awe kiongozi shupavu, awe kiongozi shujaa, awe makini, asiteteleke, asimame ili kumalizia miradi hii au kuweka sawa maeneo ambayo yeye ameanzisha, kiasi ambacho akiweza kuyatekeleza yale yote ambayo tunayoyaona na yasiyoonekana, ukweli ni kwamba tutakuwa tumefarijika sana. Lakini pia kiongozi huyu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, leo marehemu amekutana duniani, Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Alichokuwa anakifanya kiasi ambacho kwanza alituweka vizuri, alituweka katika mstari. Tulikuwa hatujui, kwa maana kwamba tulikuwa tunaogopana, na yeye alituweka vizuri kiasi ambacho kwa sasa tunaheshimiana, mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa. Na hizo ndio njia ambazo hata dunia inatakiwa hivyo. Hakuna taifa la ubwana au watwanga, lakini huyu bwana mkubwa kiasi ambacho alituweka wote vizuri, bwana kumjua mtwana na mtwana anamjua mtwana wakati wote, bwana mtwana anamjua mbwana wakati wowote, muda wowote anamfikia na kuweza kupata huduma zake. Lakini pia maeneo muhimu sana ya kijamii, maeneo ya hospitali, maeneo ya polisi, maeneo ya jeshini, maeneo kadhaa ambayo jamii inatakiwa iingie na kupata huduma. Tulikuwa tunaogopa kiasi ambacho uogopaji ulikuwa ni kwamba huwezi kupata huduma katika stahiki ambayo unatakiwa uipate. Lakini nasema ametuweka sawa, tukawa tunaheshimiana sana. Unakwenda hospitali unapata tiba, unakwenda polisi unapata huduma, unapata huduma na kuulizwa hapa vipi, mbona mmesimama, mna shida gani, mnanyenyekewa kabisa kabisa.